Mmoja tutakuwa na sala 150. Unajua pale niliposema swala katika msikiti wa Mtume ni bora kuliko swala za miezi 6 na siku 20, mlitaka kufanya hesabu mkajichanganya. Sasa twende pamoja, au sio? Tumepata swala 150 kwa mwezi mmoja. Sasa tuzidishe mara 6. 150 mara 6 au 15 mara 6 unapata ngapi? Unapata 900. 15 mara 6 unapata ngapi? 90. Unaongeza ile sifuri moja kule, si ndio bwana? Unaiweka hapa, tunapata baada ya 90 unapata ngapi? Haujaelewa? 15 mara 6 tumeacha sifuri kwenye 150. Ndio hiyo sifuri tumeirudisha sasa, badala ya 90 tupate ngapi? Sawa sio sawa? 900 hapo umefanya ibada ya sala ya miezi zile 20 zilizobaki, siku 20 ni sala ngapi? Tumesema 10 ni 50, 20 ni ngapi? Kwa hiyo ina maana miezi 6 na siku 20 ndio sawa na sala 1000. Umenielewa sasa? Umenielewa au bado nirudie? Mmenielewa?
No.
Ndio kawaida ya somo na darasa. Kuna wengine wataelewa baada ya kulala kesho. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea hadithi moja kwamba anamuomba Mtume, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma habib ilaina almadina kahubbina makkata au ashad, kwamba ewe Mola wetu tunakuomba uifanye Madina iwe inapendeka katika mioyo yetu, inayopendeka katika mioyo yetu kama tunavyoipenda Maka au zaidi ya tunavyoipenda Maka. Mtume anasema katika dalili zinazoonesha anapozikwa Mtume anapofia ni dalili ya kuonesha kwamba mji ule aliupenda sana. Yaani Mwenyezi Mungu humfisha Mtume kwenye mji anao upenda sana. Unapokwenda Madina, sawa, ndio lipo kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonesha kwamba aliupenda mji wa Madina na akamtuomba na sisi pia Allah subhanahu wa ta'ala atupe mapenzi ya mji wa Madina. Nimekueleza ikitokea umefariki Madina, Mtume atakuwa mwombezi wako siku ya Kiyama. Na kurejesheni sasa katika ukumbi huu kutoka Madina. Naamini kwa safari ya kifikra mmefurahi zaidi. Mkisafiri kimwili mtafurahi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.